Tafsiri ya maombi ni mazungumzo. Wewe unasema na yeye unayesema naye, na yeye anasema. Mara nyingi kwenye makanisa tumesimama tunasema Mungu tusaidie, tusaidie, tunaendelea kusema peke yetu, wala hatutegi masikio. Inawezekana Mungu alishajibu, hata anasema mkirekebisha hapa, mkirekebisha hapa, mkirekebisha hapa, naliinua kanisa, mkirekebisha hapa na waponya, mkirekebisha hapa naponya taifa, mkirekebisha hapa nafanya moja mbili tatu. Ya kutisha, kuna UTEKAJI. Lakini kanisa tukiomba tunasikiliza. Sasa wewe unasemaga peke yako, alafu ukienda ibadani unaangalia zile stepu, unaangalia zile sale, hausikilizi sauti Mungu anasema. Hilo kanisa haliwezi kubadilika hata kama unaomba kwa kiwango gani. Siku moja nilikuwa nafundisha somo linasema kuna sauti ya Mungu ndani ya neno. Imo sauti mle ndani ya neno. Mungu anaweza kana kuambia badilisha hapa, badilisha hapa, rekebisha hapa. Tuende kumwambia Mungu asamehe, aende kusamehe na uchukue uhalisia, kwa sababu taifa hili likiharibiwa wewe hutapona. Taifa hili likikaa vibaya wewe na mimi hatutapona. Tuko ndani ya taifa hili. Kwa hiyo tunahitaji kuomba. Unapoomba kwa ajili ya taifa hili, unapotubu kwa ajili ya taifa hili, dhambi zinazofanyika ndani ya taifa hili, kuto kumsikia Mungu, kuto kumtii Mungu namna hii, na kuambia unaomba kwa ajili yako pia na kwa ajili ya nyumba yako. Bwana Yesu nasifiwe. Ninaomba, inua mikono yako juu, hebu tuseme maneno haya: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninasimama mahali hapa kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya taifa langu na kwa ajili ya viongozi wa nchi na kwa ajili ya wabunge, kwa ajili ya mawaziri wote, wakuu wa mikoa wote, wachungaji wote, maaskofu wote. Bwana, niko hapa, tumekusanyika hapa, tunatubu Bwana kwa uovu wote uliofanyika kwenye taifa hili kwa namna moja ama nyingine, mauaji yanayofanyika, UTEKAJI unaofanyika, hila mbalimbali zinazofanyika, tunatubu leo, tunatubu leo kwa niaba yangu na kwa taifa langu. Ninatubu leo kwenye madhabahu hii, natubu leo Tanzania yangu, natubu leo kwa ajili ya uovu wote, natubu leo. Samehe Yesu, samehe Yesu, samehe Yesu, samehe Yesu, tusamehe, tusamehe uovu unaofanyika.
Watu wake watakaponyenyekea, ni mwingi wa rehema, ataiponya nchi yetu, atageuza uso wake, atazame taifa hili. Dhambi zote Mungu hatatazama hizo dhambi, ataona toba, atasikia toba za watu waombao mahali hapa, ataiponya nchi yao. Anaiponya Tanzania sasa, anaiponya nchi yetu. Rapashande tarabakuria baseketerebos. Sante Roho Mtakatifu Mungu wetu, unayehusika katikati yetu kuachilia moyo wa toba, kiwango kile ambacho hatuwezi kutamka. Roho Mtakatifu unayeugua ndani yetu, asante, asante kuhusika nasi kwenye ibada ya leo, katika jina la Yesu, amen.
Naamini Mwenyezi Mungu ametuandalia nchi ya ahadi, lakini wakati huo ametuandalia, sasa hivi tunaishi. Hii ndio nchi yetu tunayoishi, ndio mahali tulipowekwa na ndio mahali tulipozaliwa sisi wa Tanzania. Kwa hiyo hapa ndio nyumbani, hatuna pengine. Kwa hiyo jukumu la kupaombea na kupatakia amani, kupatakia Watakia utulivu mzuri ni la kwetu sote. Niko sawa? Tuendelee tujikite kuiombea nchi yetu amani na utulivu katika vipindi vyote, lakini hususan tunapokwenda kwenye chaguzi, kwa maana ya kubadilishana uongozi kama ilivyo taratibu za katiba yetu pamoja. Haleluya. Lakini la pili, nchi yetu ina kiongozi. Ina kiongozi ambaye ni rais kwa mujibu wa taratibu zetu. Na sisi wana maombi tunaamini viongozi wetu wanawekwa na Mungu kupitia sisi. Hivyo tuna kila sababu ya kuamini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo kiongozi wetu, na tuna kila sababu ya kumwombea Mwenyezi Mungu ampe busara, ampe hekima, ampe maisha marefu, ampe afya, ili yale mazuri yanayotutakia Watanzania kupitia kiongozi wetu basi tuyapate kwa wakati. Haleluya. Na kwa nchi yetu sasa hivi ni Dr. Samia Suluhu Hassan, tutimize wajibu huo wa kibiblia, lakini na sisi kama Watanzania, kama raia wema. Mbeya oye! La tatu, niendelee kuomba viongozi wa dini pamoja na sisi. Kama ambavyo wananchi tuko wengi, lakini pia tuna dini nyingi au madhehebu mengi. Hasa tujitahidi sana sisi kwa kuwa ni watumishi wa Mungu, kwa maana ya viongozi walioko hapa na ninyi waumini, tuwe chombo cha amani. Napata tabu, nilikuwa namueleza rafiki yangu pale injinia, kuna kanisa la maeneo haya lina mgogoro mkubwa sana, sio hapa? Akaniambia hapana, sio hapa. Kwa hiyo tujitahidi sisi tuwe tunachohubiri tukiishi. Wingi wa nyumba za ibada uonyeshe basi na wingi wa amani na upendo na utumishi mwema kwa raia tunaowahudumia. Tusikubali madhehebu yetu yakawa chanzo cha migogoro. Sasa ukigeuza nyumba hii kuwa ya migogoro, maana lengo la awali la kuwa nyumba ya ibada ya Mungu linakosekana. Sijawahi kupata kesi hiyo kwa Baptisti Ilomba. Kwa hiyo niwapongeze. Na niwaombe tuendelee kuwa mfano mzuri na wengine waige. La tatu, wangapi wamejiandikisha kupiga kura? Kwa mchungaji utaona hawafiki hata robo ya kanisa. Kwa hiyo moja ya jukumu letu tulilonalo ni kuwakumbusha waumini wetu kwamba hapa ndipo tunapoishi, ndio Tanzania yetu, ndio Mbeya yetu hii. Tusiposhiriki kuchagua viongozi, tutakuwa hilo jukumu tunamwachia nani? Lazima tushiriki kwa namba moja kujiandikisha. Lakini la pili ni siku ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11, tutoke tukapige kura tukachague viongozi wetu wa mitaa. Mbeya oye! Viongozi wale ndio tunaoishi nao, ndio walinzi wa amani wa pale tulipo. Kwa hiyo kwa namna unavyoishi unajua aina ya kiongozi uliye naye, na ili tuendelee mbele unajua nini cha kufanya. Niwaombe sana tutumie fursa hii vizuri, tuhimize, tutumie ratiba zetu za ibada kuhimiza wananchi wetu wakajiandikishe mwisho tarehe 20, lakini pia tujitokeze kwenda kupiga kura. Lakini kama unajiona unatosha kupitia vyama vyetu vya kisiasa, nenda ukagombee, ndio haki yako.
Biblia inasema watawala wanawekwa na Mungu, na watu tukinyamaza, Mungu atajua tumeridhika na kila yoyote anayeweza kuja. Lakini sisi tunataka tumkumbushe Mungu kwamba kama neno lako linavyosema, wewe unawainua watawala, wewe ndiye unayewaweka watawala, basi tunaomba ukawaweke kwenye serikali za mtaa, ukawaweke kwenye serikali kuu. Haleluya! Yuko muasisi wa hili taifa, na huyu muasisi wa hili taifa kuna misingi ambayo Mungu aliijenga kupitia yeye, na kwa hivyo tunatamani ile misingi iweze kuendelea mpaka miaka inayokuja na vizazi vinavyoendelea. Tunamshukuru Mungu mpaka hapa alipotufikisha, na tunaamini kwamba atatuvusha, maana ametupa maelekezo kama neno linavyosema, watu wangu watakapo jinyenyekesha na kuomba Na kutubu dhambi zao. Kwa hiyo tumetega sikio na tumesikia. Tunasikia, wote mliopo hapa mnasikia, na ndio maana mmekuja. Wale viziwi wako nyumbani, maana wamesema ya nini? Lakini ninyi mnaosikia mmesema Mungu amesema, watu wangu, umesema mimi ni mtu wake. Atakapojinyenyekesha umesema nitajinyenyekesha kwenye ibada ya leo. Hivyo Bwana katuhudumie siku ya leo, siku ya Nyerere Day, pale ambapo tutaliita jina la Bwana.
Naitwa Maria Fungo. Tumekuja kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Tunatamani nchi yetu ya Tanzania iongozwe na Mungu. Jambo la pili, tunatamani viongozi ambao wanaenda kuongoza nchi ya Tanzania wawe na hofu ya Mungu. Ndani ya hofu ya Mungu kumebeba maarifa, akili na kufahamu kile wanachoenda kufanya. Ndicho tunachomuomba sana Mungu. Ndio maana tunataka Mungu atupe viongozi wa kutoka kwake, kwenye moyo wake Mungu, kama vile alivyokuwa amemchagua Sulemani akampa hekima. Sulemani alikuwa anatambua mabaya kabla mtu hajajieleza. Sulemani alikuwa anatambua. Ndicho tunachotaka katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaomba Mungu atupe watu sahihi ambao watasimama katika haki ya Mungu, wataiongoza nchi yetu kwa haki ya Mungu, sio kwa kuonea, sio kwa kutaka marushwa rushwa. Mtu mwenye hofu ya Mungu hakandamizi watu. Mtu mwenye hofu ya Mungu anasimama kwenye haki. Mtu mwenye hofu ya Mungu anafanya sawasawa na kile Mungu anaamuru afanye. Ndio maana Mungu anasemaje? Mamlaka inatoka kwake. Kwa nini inatoka kwake? Manake viongozi na mamlaka zote vinatokana na Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye ametoka kwa Mungu, yani kwenye moyo wa Mungu, inawezekana tukiomba mtu atatoka kwenye moyo wa Mungu, akitoka kwenye moyo wa Mungu, akikaa kwenye nafasi, kwa sababu nchi ya Tanzania tunajua inaongozwa na Mungu. Akikaa kwenye nafasi, Mungu atamuongoza yapasayo kuyafanya.
Naitwa Furaha Mwaijumba. Tuko hapa kwa ajili ya maombi haya, lakini maombi ya kitaifa ya kuombea taifa yana michanganuo. Maombi haya yanalenga kuombea amani inayopotea. Amani inapotea kwa mambo mengi, inapotea, tunaona watu wamekuwa wakitekwa na kuuawa, watoto wadogo kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo taifa, tunaona amani yetu ya nchi yetu ya Tanzania inapotea kwa mambo mengi sana. Pia tunaombea uchaguzi wa serikali za mtaa zilizoko mwaka huu, lakini na serikali kuu, uchaguzi wa serikali kuu unaotarajia kufanyika 2025. Tumeona sintofahamu ambazo zimetokea kwenye uchaguzi wa chaguzi zilizopita za 2019. Kulikuwa na dosari nyingi ambazo sisi kama kanisa tunapaswa kuombea ili zisijirudie kwenye uchaguzi unaokuja mbele yetu. Mungu anatujibu, atatujibu, tunaamini Mungu atatujibu kupitia uchaguzi huu wa serikali za mtaa ambazo mtaa, vijiji na vitongoji ambazo zinatarajia kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Mungu awabariki sana.